Ni Ijumaa tarehe 5 Aprili mwaka wa 2024. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya MTV tukikutangazia toka Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa utangazaji wake ni mimi Nadej Mulemba. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia ni pamoja na wakimbizi wanaopatikana katika kambi mbalimbali pembezoni mwa mji wa Goma waomba serikali kuondoa wanajeshi wanaomiliki silaha katika kambi zao.
Tunasumbuka sasa kula biko piga piga masasi ovyo ovyo, make kupie babiana matelefoni ovyo ovyo, tunateseka sana sana tena.
Mili ya watu waliofariki huko Shakahola yakabidhiwa kwa familia zao. Hii ni kufuatia kukamilika kwa uchunguzi. Haya na mengineyo mutaifata katika udondozi wa habari hizi.
Endelea kusikiliza MTV.
Habari kamili. Wakimbizi wanaopatikana katika kambi mbalimbali pembezoni mwa mji wa Goma waomba serikali kuondoa wanajeshi na wazalendo pamoja na watu wanaomiliki silaha katika kambi zao.
Tunateseka pa mwa hizi kambi. Tunachangana changana na basoda. Ba mingi banakuya banajifanya na badebloki. Hapa balitumanisha machakula za guverneur, basoda balivipokea biko tafuta bakwenda bapokelea, bakimbizi bakabakia vile. Tunasumbuka sasa kula biko piga piga masasi ovyo ovyo, make kupie babiana matelefoni ovyo ovyo, tunateseka sana sana tena. Sana kabisa. Tunasikia uchu.
Ndio mnaomba nini?
Mtusaidie, mtutoshe hapo makambi mwe mkambi hapo. Mubakia mjo makambi zao na she mtubakia hapa. Bakimbizi babakia hapo ngami kote na basoda babakia hapo kote. Vile ndio tunapenda mtusaidie na hii. Juu tunateseka sana. Unasikia masasi kila saa kila saa. Na ba matensio unakuwa unakutana unaanza tetemeka kwenye unaikala. Tunateseka sana papa.
Wakimbizi wamesema hayo saa chache baada ya watu 8 kujeruhiwa kwa gurunedi iliyoripuka kambini kuua mtu mmoja na wengine kujeruhiwa, kama anavyosema mkimbizi huyu.
Ilikuwa magharibi ya jana, tulikuwa tuko najitembeza tu. Wakati tulikuwa tuko najitembeza, tukaenda kutana bombe imeripuka hapa, na wakati iliripuka hapa watu munane bakakufa, watu munane wawiti bakalumia na mmoja mwao akakufa. Na kwa hiyo tunalomba kwa wakubwa wa nchi batuletee amani mwinji juu turudie kwetu, na ingine batutoshe basoda muka, sababu tulikimbia masasi, hatuwezi penda masasi tena itukutane tena mu ngambi tena.
Yaani wanajeshi wako ndani ya kaa.
Ndio kabisa wanapita pita kila mara kila mara wanapita, na tunaweza hitaji vraiment wakubwa watusaidie, kama watakuwa salimiana wakuye bila teni, wakuye vile bila arme yoyote, na pale ndipo tutapata amani ndani ya ngambi hii ya Shabindu.
Tunasikia vile kuna tatizo la maji.
Ndio kabisa tuko na tatizo ya mingi sana ya maji, tunakosa maji kabisa, na mabashi tunakosa, ba déplacés wanakosa kama watakuwa nalala wapi. Vraiment iko nani ya busiku na njala ni ya mingi sana mwa ngambi ya Shabindu Kashaka, tunateseka sana vraiment. Wakubwa watusaidie na chakula, tuone kama na sie tutaishi mzuri kabisa.
Kufuatia kisa hicho, gavana wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ameendesha mkutano wa usalama wa dharura katika kata la Mugunga
Ndiyo tulifika kwani jana usiku masaa 2 tulipata taarifa kama kuna mabomu zilitoka kwa adui zilianguka Mugunga zikaua watu na wengine kujeruhiwa. Iliomba tufike sisi wenyewe tujue ni nini ilipita, na kwa hivyo tunazungumza na wakubwa viongozi wa makambi, wa chef de quartier na polisi, wanahakikisha kama mabomu hazikutoka kwa adui. Ilikuwa grenade moya iliripuka na mwenye aliripua alikufa. Sasa tunajaribu kutafutisha tujue ni nani, lakini watu walijeruhiwa ni watu 9 na mwenye alikuwa na yule grenade ndio alikufa. Na ile tulikuja tuhakikishe raia isikuwe na oga zaidi kama ni bomu zilitoka kwa adui.
na kuomba watu wanaomiliki silaha kuepuka kutembea na silaha zao mjini.
Kuna mikataba fulani tulichukua, kuna maazimio fulani tunapatia watu na kuna masharti kila mtu anapashwa kudhibitisha kufatana na ile kuripua risasi kila siku. Kama APCLS ni chama moja ya wazalendo, ametoa oni kwa watu wake kama hawapashwi ingia ndani ya tauni na silaha, na hata wakaingia wanapashwa kujua wataacha silaha wapi na wajue muda watakuwa nao ndani ya tauni.
Na ile yote natakika kwa malida wote ya wazalendo, hata na kwa viongozi wa askari wa jeshi na polisi.
Kwa sasa mji wa Goma inashuhudia milipuko ya risasi na ukosefu wa usalama kutoka kwa watu wenye silaha. Na huko mjini Uvira, Kivu Kusini, shughuli za usafiri wa magari kati ya mji wa Baraka tarafani Fizi na Uvira, Bukavu na nchi jirani ya Burundi haziendeki kama kawaida. Hii ni kufuatia kubomoka kwa mlima Lwanga kulisababisha na kupanda kwa maji ya ziwa Tanganyika katika milima ya Lwanga na Pembe mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Thompson Ujibatangala William ametuandalia ripoti ifuatayo.
Tangu mwezi wa pili, maji ya ziwa Tanganyika yamevamia barabara ya kikanda inayounganisha mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani za Burundi na Rwanda, ila pia mikoa jirani ya Tanganyika na Maniema. Eneo la kati ya Kigongo upande wa tarafa la Uvira na Pemba tarafani Fizi ndilo lililo hatarini mpaka hii leo. Ni katika mlima unaoitwa Luanga, maroli ukosa njia na yanayolazimisha upita kwa ugumu mkubwa. Pikipiki ndo kabisa hazina namna. Kwa kurahisisha na kusaidia mawasiliano kati ya wananchi wa mji wa Baraka na wale wa Uvira, Bukavu, Bujumbura Burundi na hata wale wanaokwenda Rwanda, Bugarama na Changuko huko, mitumbwi midogo midogo imewekwa kwa ajili yao. Abiria ulipia pesa 2000 franka za Kongo na pikipiki ulipia pesa 4000 franka za Kongo kwa kuvushwa ndani ya mtumbwi huo kwenda upande mmoja na mwingine. Ndivyo walivyotueleza wasafiri. Mama huyu yeye kwa manunguniko anaeleza.
Mimi kwa majina naitwa Esperance Katumbi, jina maarufu Mama Placide, naikaa kwenye Kanzele pale. Barabara ni mbaya sana tena sana, maanake ni kutoka hapa kufika kule watu wanatembelea moto ni kidogo tu, kisha munaingia tena kwenye mtumbwe njo munaendelea na safari, lakini njia inaharibika kabisa, hakuna gisi, na watu wa kule wanajitahidi hata kukata kwenye njia ya juu kwenye kilima, lakini haiwezekani kabisa. Luwanga yote hakuna gisi ya kupita kabisa.
Huyu hapa ni mchuuzi wa nguo za mtumba kutoka Burundi kuingiza tarafani Uvira na Fizi, haswa katika makambi ya wakimbizi Warundi, anaeleza.
Zaidi sisi wachuruzi wa biashara kidogo, gisi ya kufika Makobola tunakuwa peleka manguo kidogo kidogo, tunauzisha kule, hakuna njia. Watusaidie, watutengenezee, watufungulie njia, watusaidie kabisa. Tunalia kwa gouvernement yetu tusaidie, pate njia tuende rahisi, tufanye kisa kufanya buchuruzi ketu kwa kidogo kidogo kule.
Mzee huyu tumekutana naye akitokea katika mji wa Mboko unaopatikana kwenye kilomita 49 kusini mwa mji wa Uvira. Kilio chake ni
Ukisema upite ya mguu kama hauna uwezo wa kulipa pesa, maji ni mkiuno. Wanawake, yani kama uko na wanawake hauwezi pita, ni mambo ya haya kabisa. Kwa hiyo serikali ichunguze vizuri namna gani inaweza kusaidia raia, gisi inaweza kutengeneza barabara, ibomoe ngambo ya juu, watu wapate gisi ya kutembea. Kila mtu hana uwezo wa kulipa mutumbu ili afike Makobola. Akikosa pesa za kwenda Makobola, inambidi avue mavazi aende maji ya mkiuno. Ni hatari hiyo, inaweza kuleta tena shida baadaye, wanaweza wakaliwa na mamba pale.
Eneo hilo miaka ya 2012, 2020, 21 hadi 22 liliharibika mno na kukarabatiwa mara kadhaa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ila pia MONUSCO. Madhara mengi yaliorodheshwa ikiwemo vifo vya karibuni watu 100 na maroli kuzama hadi kupotea jumla, takwimu iliyotolewa na viongozi wa kiserikali. Kulingana na vyanzo vya mamlaka ya mji wa Uvira na tarafa la Fizi, mnamo mwezi wa pili wajumbe wa taasisi za kiserikali zinazohusika na ukarabati wa mabarabara wametumwa eneo la tukio kujionea hali halisi, na kwa sasa serikali inafanyia kazi ripoti iliyotolewa ili kutoa majibu ya dharura. Kwengineko ni njia ya kutoka mjini Uvira kwenda Bujumbura Burundi, eneo la kati ya mpaka wa nchi hizo mbili jirani. Upande wa Kavimvira Kilomoni nchini DRC, maji ya bwawa la Nyagara ubetesha usafiri. Uvira, Thompson Unjibata Ngalo William, MTV.
Na huko nchini Kenya, siku kadhaa baada ya familia ya watu waliofariki huko Shakahola kukabidhiwa kwa familia zao, hii ni kufuatia kukamilika kwa uchunguzi wa DNA, baadhi hazitaki kuhusishwa na jamaa wao waliofariki baada ya kujiunga na dhehebu hilo. Denis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Baadhi ya familia zimekataa kuhusishwa kabisa na jamaa wao waliojiunga kwa hiari na dhehebu la Good News International linalohusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie, hivyo kukataa kuchukua miili ya jamaa hao wanaosemekana kufariki baada ya kujinyima chakula hadi kufa. Hata hivyo, familia zingine zinatafuta usaidizi ili kuweza kuwazika jamaa wao ambao walikuwa miongoni mwa waathiriwa.
Serikali ikituwezeshea hapo, basi itakuwa pia tuweza kuchechemea mbele, tukawa tumepata nguvu. Bado tunatarajia tupewe watu wengine, aidha wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, kwa sababu hatuwezi kusema walikufa na hawajapatikana mochari. Kwa hivyo labda wakipatikana hai sawa, wakipatikana wakufa pia kama hivi, pia itakuwa majonzi yataisha, maanake toka bado tuko hali ya majonzi vile.
Huku mito ikitolewa kwa wahisani kuwasaidia, familia nyingi ambazo tayari zimechukua miili ya wapendwa wao zimeanza maandalizi ya mazishi. Zinaomba serikali kuwasaidia ili kupunguza gharama, kwani hawajapokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali kama walivyoahidiwa.
Mahali hapa tulipo hatuna hata vyandarua, maana sahihi weather ni mbaya, kuna mvua. Yani all in all kusema tu familia hii inaomba msaada mkubwa sana ili kufanikisha mazishi haya.
Familia hizo zinaomba serikali iwasaidie kuwapata na kuwazika jamaa wanaosalia wanaosemekana kuwa waathiriwa wa mauaji hayo ya halaiki ya Shakahola. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Afisa tabibu katika hospitali ya mji wa Geita mkoani Geita nchini Tanzania aliyetambuliwa kwa majina ya Fimbo Chenye amekutwa akiwa amefariki kwenye chumba alipokuwa amelala katika mtaa wa Rwenge mjini Geita, huku chumbani kukiwa na ujumbe wa kuomba radhi kwa wazazi kwa kitendo alichokifanya. Kutoka Tanzania, Trifon Hodas anaripoti zaidi.
Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Aprili 4, 2024 ambapo wapangaji wenzake aliokuwa akiishi nao walisikia kelele za mtu akitoa sauti ya kuomba msaada na chumba chake kikiwa kimefungwa. Balozi wa shina namba 3 kwenye mtaa huo, Marco Madoshi, amesema baada ya polisi kufika kwenye eneo la tukio walivunja mlango na kumkuta marehemu akiwa chini ya uvungu wa kitanda na kukiwa na dawa zilizopondwa pondwa pamoja na sindano ambayo ilikuwa haijatumika.
Kuwa na dawa fulani ambayo ni ya hospitali na sindano ilikuwepo pale, hakuitumia, lakini wakagundua ko kamemo kameandikwa kwamba baba unisamehe katika tukio ambalo nimeamua kulifanya. Sasa na mtu asichukuliwe tatizo lolote juu ya kifo changu. Tukacheki cheki sasa, mapolisi wanaangalia, nafikiri hawakugundua mambo mengi sana. Walichokifanya sasa ni kubeba maiti na kumpeleka mochari.
Baadhi ya mashuhuda wamesema huenda tukio hilo likahusishwa na msongo wa mawazo ambao pengine ulikuwa ukimsumbua afisa tabibu huyo ambaye alionekana mara nyingi akiwa na upweke katika mazingira hayo. Hata hivyo, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Geita nchini Tanzania, Daktari Thomas Mafuru, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kwamba marehemu alikuwa akijitolea kwenye hospitali hiyo kitengo cha wagonjwa wa nje OPD, na kwamba uongozi wa hospitali umeshtushwa na taarifa hizo, kwani marehemu alikuwa mzima siku moja kabla ya tukio na alikuwa akiendelea na majukumu yake kama kawaida.
Mtumishi huyo alikuwa ni anaendelea kufanya kazi kila siku, maana alikuwa haumwi wala alikuwa hana changamoto yoyote. Lakini ni jana hiyo hiyo niliingia kwenye chumba ambacho alikuwa anatibia, nikaonana naye, alikuwa anaongea na wenzake, wanapiga story, alikuwa tu vizuri, wala alikuwa halalamiki kwamba labda pengine anaumwa au ana shida yoyote. Imetokea tu ghafla. Kwa hiyo sisi wote kama watumishi wenzake tunasikitika.
Vitendo vya watu kujiua nchini Tanzania vimeendelea kukithiri, huku vingi vikitajwa kuwa ni msongo wa mawazo ambao umekuwa ukiwasumbua watu wengi, lakini pia jitihada zinaendelea kuchukuliwa na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kwa kutoa wito kwa jamii, hasa kushirikisha jamii inayokuzunguka kama una changamoto, huku jeshi la polisi nchini Tanzania likiendelea kuwataka jamii pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kushirikisha wanasaikolojia ambao huenda wakawa ni msaada na matabibu kwa watu wanaosumbuliwa na maradhi ya msongo wa mawazo.
Ni ripoti kutoka nchini Tanzania, mimi ni Tryphon Odas.
Ni kwa ripoti hiyo ya Tryphon Odas kutoka Tanzania ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa utangazaji wake nilikuwa na Deji Mulemba na kuaga nikisema kwaherini.